Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Leo kumbushane juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu yangu, al-ihsanu ila alwalidaini tariqul janna, kuwafanyia wema wazazi wawili ni njia ya kwenda peponi. Ndugu yangu, tunajua wazazi wawili huma sababu wujudina, wao ndio sababu ya kupatikana sisi. Mimi na wewe tumepatikana kupitia hao wazazi wetu wawili, kwa maana baba na mama. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka katika nafasi tukufu, nafasi iliyokuwa adhimu, akawajibisha juu yetu kuwafanyia wema hao wazazi wawili. Fayaqulu ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumewahusia mwanadamu, tumewafaradhishia mwanadamu, tumehukumu kwa mwanadamu na kuwajibisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Hamalathu ummuhu kurha, mama yake amembeba, kwa maana amebeba mimba yake kwa shida, kwa tabu. Wa wada'atuhu kurha, na amemzaa kwa tabu, kwa shida. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba kwake mimba mpaka kujitenga mtoto huyu, yani kwa maana akawa hayupo katika uangalizi ule wa karibu kwa mama yake, ni takriban miezi 30. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye muumba, yeye ndiye amewajibisha na ndiye amehukumu kwamba kila mwanadamu ana wajibu wa kumfanyia wema mzazi wake. Kila mtoto ana wazazi, hata akiwa ni mzee basi ana wazazi wake. Kwa hiyo kila mtoto ana wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Wazazi hawa wawili wamepata tabu sana kwa sababu ya mtoto huyu. Mama ameibeba mimba ya mtoto kwa tabu, kwa misukosuko, kwa shida nyingi. Wakati mwingine kilichokuwa na harufu nzuri kwake kinamtapisha. Mama anaugulia maumivu, mara tumbo, mara mgongo, mara mwili wake hausikii, yani hajisikii mwili wake ukiwa upo katika hali iliyokuwa nzuri. Yote ni kwa sababu wewe au mimi au mwingine tupo tumboni mwake. Lakini pamoja na yote hayo, mama anavumilia, mama anasubiria machungu yote, maumivu yote. Lakini mpaka inapofika kuja kujifungua, wawadhaatuhu kurha, na amemzaa kwa tabu, kwa shida, misukosuko. Wapo kina mama wanaopasuliwa, wanapasuliwa ili utoke wewe salama, ili nitoke mimi salama, ili atoke yule salama. Wanapasuliwa, wanabakiwa na makovu kwa ajili yetu mimi na wewe. Ndugu yangu, machungu haya anayoyapata mama, maumivu haya anayoyapata mama, makovu anayoyapata mama, kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amehusia na kuamrisha kila mtoto amfanyie wema mzazi wake au wazazi wake, wakiwa wote wawili awafanyie, au akiwa mmoja basi amfanyie, lakini kiujumla wazazi wote wawili wanatakiwa kufanyiwa wema. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba kwake mimba tangu alipoibeba hiyo mimba mpaka alipokuja kutengana na huyu mtoto, yani kwa maana katika ule uangalizi wa karibu, akiwa anampakata, anamshika, Anamnyonyesha mpaka inafikia kipindi hiki anaacha kunyonya, anaanza kujitembelea, anakula takriban ni miezi 30. Angalia miezi 30 yote hii mama anakuwa jirani na wewe. Ndugu yangu, swala la kuwafanyia wema wazazi wawili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaunganisha hawa wazazi wawili baada ya ibada yake. Allah aliposema waabudu llaha, mwabuduni Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe kwa chochote, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili mwafanyie wema. Ndugu yangu, utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kabisa ameanza kutaja jambo ambalo linamhusu yeye, waabudu llaha, mwabuduni Allah, kwamba ibada zote tuzielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo huo, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe kwa chochote. Simshirikishe Allah kwa miungu ya mawe, simshirikishe Allah kwa miungu ya miti, simshirikishe Allah kwa miungu ya kimajini, msimshirikishe Allah kwa miungu ya mizimu, msimshirikishe Allah kwa miungu ya makaburi, kwa vyovyote vile. Wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe kwa chochote. Lakini baada ya kutaja yale ambayo yanahusiana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada na kuto kushirikishwa kwa chochote, alichofuatiliza akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Angalia nafasi ya wazazi. Nafasi ya wazazi imekuja baada ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikafuatia nafasi ya hawa wazazi wawili. Ndugu yangu, tuna wajibu wa kuwatendea wema wazazi wetu, tuwafanyie ihsani kwa yale ambayo wametaabika kwa ajili yetu, wamepata tabu nyingi kwa ajili yetu, tuwafanyie wema wazazi wetu. Ndugu yangu, Abdullah ibn Mas'udi anasimulia, anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul a'mali ahabbu ila Allahi, ni matendo gani ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Alipouliza swali hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, amali ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala inayoswaliwa kwa wakati wake. Anasema sikutosheka hivyo, nikamuuliza tena, thumma ayu, kisha amali gani baada ya swala kwa wakati wake, ni amali gani ambayo inayofuatia? Faqala, akasema Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Anasema nikamuuliza tena, thumma ayu, kisha amali gani? Akasema aljihadu fi sabilillahi, ni kupigania jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, ukiangalia hapa katika yale matendo mema ambayo yanauliziwa, la kwanza limetajwa swala, swala inayoswaliwa kwa wakati wake, lakini baada ya swala ikatajwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Angalia, kuwafanyia wema wazazi wawili imechukua nafasi ya pili baada ya swala, swala ambayo awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama, ndiyo jambo la kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama. Baada ya swala, jambo lilofuatia ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu yangu, wazazi wawili tunatakiwa tuwafanyie wema katika dunia hii, lakini pia hata wanapoondoka kwenda akhera tunatakiwa tuendelee pia kuwafanyia wema. Leo wapo baadhi ya watu, mtu anamuona mke wake ndiyo bora zaidi kuliko wazazi wake. Wazazi, ndugu yangu, wana nafasi ile ile, nafasi yao haibadiliki. Mke kuna siku anaweza akabadilika akawa sio mke wako, lakini mama, baba hawezi kubadilika nafasi yake. Nafasi yake ni hiyo hiyo, atabakia kuwa baba yako, atabakia kuwa mama yako. Kwa hiyo ufanyie wema, lakini pia kama akiondoka, wapo wengine wazazi wao wamekwisha tangulia mbele ya haki, wafanye wema kwa kuwaombea dua wazazi wao kwa kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbauna sighara.
Ee Mwenyezi Mungu, nisamehe mimi na wazazi wangu na uwarehemu kama walivyonizaa, walivyonilea nikiwa mdogo. Kwa hiyo waombee dua baada ya kuondoka. Na pia tutambue kwamba hatuwezi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Amepata hasara yule ambaye amewakuta wazazi wake kisha mtu huyu hakuingia peponi, yaani kwa maana hakuingia peponi kwa sababu hakuwafanyia wema wazazi wake. Kwa hiyo ndugu yangu, nakukumbusha na kujikumbusha nafsi yangu, tuwafanyie wema wazazi wetu, kwa sababu wao ndiyo njia ya kwenda sisi peponi. Pasina ya hivyo, kuswali tutakavyoswali, kufanya amali zote tutakavyofanya, hatuwezi kuipata pepo ya Allah kama tusipowafanyia wema wazazi wetu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wajazakumullahu khairan.